Jambo lingine la kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, japokuwa hawa hatulipendi sana kulizungumza zungumza, ni la mavazi. Kipimo unacho wewe, lakini pia na kanuni zimetuwekea kipimo. Kabla hujaja humu bungeni, wakati ule unajiandaa, we jiambie kama ungeitwa na rais kuapishwa, umeteuliwa jambo, ndo unatakiwa utoke hapa ndani uelekee Chamwino, ungekwenda au ungeomba uende nyumbani kwanza? Kama hicho ndio kipimo rahisi. Yaani kama ungeitwa kutokea hapa bungeni, kapigiwa simu, Mheshimiwa Waziri Mkuu fulani mlete, nataka nimwapishe kwa nafasi fulani, ungeomba Waziri Mkuu kwanza uende nyumbani ukabadilishe ndo uende Ikulu, au utaenda moja kwa moja? Kama huwezi kwenda moja kwa moja, basi ujue vazi hilo humu ndani haliruhusiwi. Nadhani hilo limeeleweka vizuri. Kwa hiyo na sisi wenyewe vipimo vingine tujiwekee, si lazima mtu akukumbushe kwamba nguo hii bwana unaweza kwenda sokoni lakini sio bungeni, unaweza kwenda msibani lakini sio bungeni. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tuzingatie matakwa ya kanuni zetu. Sasa baada ya kusema hayo, kwa kutumia kanuni yetu ya 5 kwa uendeshaji bora wa shughuli za bunge, kwa sababu matokeo yetu yatatuchukua nusu saa mpaka dakika 40 kuhesabu. Sasa kuliko tutawanyike, nimeamua nitumie mamlaka nilionayo kwenye kanuni ya 5. Tutaendelea na wenye viti watawasilisha, halafu wakimaliza matokeo yatakuwa tayari, yataletwa hapa ndani. Tutaendelea na ratiba hiyo. Katibu.
Hoja.